Wazee wengi wana changamoto kwenye mambo ya matibabu, na ndio maana sasa CCP Medicine ana wazo la kuanzisha kujenga hospitali kwa ajili ya wazee tu. Kwa hiyo hiki kitu ndio kimenifanya nije hapa Kinyerezi, na mtakumbuka mwezi uliopita tu tulikuwa na kambi kubwa sana pale Iringa kuhusiana na kambi ya wazee. Na mimi siku hiyo nilisema nina hamu siku moja tupate hospitali kwa ajili ya wazee tu. Kwa serikali yetu kwanza tunaipongeza sana Mheshimiwa Rais, tunapongeza sana. Amesema kila hospitali watenge dawati la wazee. Lakini bado unaona kuna changamoto nyingi kwenye yale madawati. Hata katika tulivyokuwa kwenye kambi siku ile, wazee wengi walikuwa wanaonekana kwamba bado kuna baadhi ya hospitali hawatendei haki wazee wetu. Tumepewa zile kadi, lakini kuna baadhi ukienda kwenye wilaya nyingine hautibiwi mpaka uje kwenye wilaya yako. Kwa hiyo wakiwepo na hospitali hii ya wazee special kwa magonjwa ya wazee, nafikiri hata serikali kwao itakuwa rahisi, kwa sababu unaweza kuta wazee hawana magonjwa mengi, lakini wanahitaji ushauri tu zaidi, kwamba mzee pengine anahitaji tu mazoezi, mzee anahitaji lishe, mzee anahitaji kujiangalia tu afya yake ili aweze kukaa sawa bila hata kutumia dawa.
Kwa jina naitwa Flora Kitala. Huduma ya CCP ni huduma ambayo imeanza muda sio mrefu, haina muda mrefu sana, lakini ni huduma ambayo inawasaidia watu wengi na hasa wazee. Ni huduma ambayo pia inatoa ushauri kwa watu mbalimbali juu ya afya na utunzaji wa afya, kwa sababu wakati mwingine afya zetu hatuzikagui mara kwa mara. Watu wengi wanakaa wanasubiria mpaka wapate matatizo ya kiafya, labda uumwe ndo unaenda kucheki afya.
Mzee ni mtu ambaye asikii au ana mapungufu kwenye uwezo wa kusikia, lakini pia ni mtu mwenye mapungufu kwenye uwezo wa kuona, lakini pia kifedha wana mapungufu. Kwa hiyo mfumo usipotoa unafuu au ukawa ni rafiki, kwa mfano mtu asiyeona akasaidiwa kufika pale ambapo hakupaona, au asiyesikia basi yule anayeongea akaongea kwa sauti au kwa kurudia, basi naweza nikasema kwamba hilo ni pungufu kubwa ambalo linapelekea kundi hili la wazee wawe na changamoto ya kuzifikia huduma ambazo zipo kwa ajili ya afya. Katika siku za baadaye, maana halisi ya kuweka hospitali hii, tumeweka mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, tumefikiri kwamba magonjwa mengi ya wazee yamekuwa yakichangiwa na migogoro au na migongano ambayo iko katika familia. Inaweza ikawa migongano ya watoto. Kwa hiyo kitendo cha wao kuto suluhisha ile migongano vinaleta msongo wa mawazo kwa wazee. Kwa hiyo magonjwa kama kisukari na shinikizo la damu la juu vinakuwa viko juu. Kwa hiyo tumeanzisha sasa huduma maalum ya upatanishi ambayo itakuwa inapatanisha wanafamilia ambao kwa njia moja au nyingine utakuwa unaleta unafuu wa maisha kwa wazee. Siku ya leo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya uzinduzi. Tumepata wastani wa watu 200 ambao wameweza kufika na tumeweza kuwaona na kuwahudumia kwa kadri ambavyo tulikuwa tumejipanga. Tumegundua wengi wana magonjwa ambayo yanahusiana na maumivu ya viungo, kwa maana wanaumwa migongo, wanaumwa mabega, wanaumwa magoti kutokana na hali ya maisha ambayo wamekuwa wakikutana nayo. Pia sambamba na kugundua, tumeweza kuhakikisha kwamba wanaondoka wakiwa wana tiba. Kwa hiyo tumeweza kuwapa tiba ya mazoezi, lakini pamoja na tiba ya damu. Lakini pia tumegundua watu wengi wana uzito uliozidi kiwango na wengi wana magonjwa ya shinikizo la damu la juu, ambapo wote tumewapatia dawa na wameweza kutibiwa na kushauriwa vitu ambavyo wanaweza wakavifanya hasa kwenye upande wa ulaji wa chakula na pia katika kuhimiza ufanyaji wa mazoezi, na tumeweza kuwafundisha aina mbalimbali za mazoezi ambazo wanaweza wakazifanya ili kuondokana na athari zinazoweza kusababishwa na kutojitunza kiafya. Kwa hiyo hayo ndio mambo makubwa tuliyoyafanya na yameonyesha mwitiko mkubwa na response kubwa kutoka kwenye jamii.